Mchungaji amesimama kwa maneno yake, Jumanne kwa maneno yake, Alhamisi kwa maneno yake, Jumapili kwa maneno yake, wiki ya kwanza kwa maneno yake, wiki ya pili kwa maneno yake, na hamwamini yeyote asimame kwenye madhabahu ahubiri. Ndivyo ilivyo. Mbona hata Yesu aliwatuma wanafunzi wake, akiwa pamoja nao aliwatuma, aliwaamini, akasema sasa nawatuma, enenda wawili wawili, nenda kahubiri habari njema ya ufalme. Tena akawaambia hivi, nimewapa amri ya kuponya magonjwa. Hakusema wakiponya magonjwa mimi nitapungua, mimi nitakosa sifa, mimi nitaonekana sifai. Akasema pozeni. Alafu anatoa katika kitabu cha Yohana, anasema hivi, mkiniamini na kulishika neno langu na amri zangu, mtatenda mambo makubwa zaidi ya yale niliyoyafanya. Shida kubwa iliyoko kwa wachungaji ni uoga, uoga na wivu wa huduma. Kuna wachungaji wengine wana wivu wa huduma, yaani akiona kijana ana neema ya Mungu, awe ni mama awe ni nani, ana neema ya Mungu ndani yake, yaani moyo unapanuka, anaogopa watamwamini. Kama wewe sio wa kuaminika, sio wa kuaminika tu. Wakati wenzio tunapoona kipawa kinachanua, kinachipuka, kinakuwa, tunamtukuza Mungu aliye hai, tukijua ya kwamba kazi inakwenda kuwa nyepesi. Badala ya kubeba mzigo peke yangu, tutabeba mwingine bega hili, mwingine bega hili, tutasikiliza, mzigo utakuwa ni mwepesi na itakuwa ni rahisi kuufikia ulimwengu, kuyafikia mataifa, kuyafikia makabila ya wanadamu. Mtu anakasirika ikionekana kijana amemwombea mtoto, mtu yeyote mgonjwa akapona au akadondoka pepo hapa akafunguliwa, mchungaji tayari anakuja vita, anaanza kumtazama kwa jicho lingine. Mimi vijana walioko hapa wana huduma, tena huduma kubwa sana, ila kipimo kimoja tu, atakaye ni dharau, atakaye hatafika popote. Atakayetaka kushindana na mimi kujipima, yaani anahubiri kwa ila nihubiri nifanane. Hatuko hapa kushindana, tuko hapa kwa shauri la Mungu aliye hai, kile Mungu amechokiachilia kwa kadiri ya kipimo. Kama kuna mambo Mungu ameyafanya kupitia baadhi ya watu hapa, amefanya makubwa. Nimtolee mfano mtumishi wa Mungu Mikaya. Kupitia yeye Mungu amefanya mambo makubwa hapa. Amefungua watu, amesema mambo mengi, ametufundisha, lakini hajawahi kujitutumua. Yaani akiwa mbele yangu anajishusha, sio kwamba anajishusha kwangu, anajishusha kwa Mungu wake, na ndio kuendelea kwa kipawa chake. Akamwambia vijana kwamba vijana, kanyaga uwezavyo kujikanyaga, lakini heshimu. Na mimi nawaheshimu hao watumishi wa Mungu kwa asilimia zote. Wanapokosea siwaonyi kwa sababu siwapendi, ni kwa sababu nawapenda. Tena wale naowapenda ndio wanawaonya tena kwa sura ya chuma, lengo wasipotee. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Kwa sababu naona mzigo nikiubeba peke yangu utakuwa utanilemea, nitalemewa. Lakini wakitokea wamama na wababa na mabinti na vijana wa kiume, wakitokea wakawa na nia ya Kristo ndani yao, wakawa na kusudi la Kristo ndani yao, wakawa na mzigo wa Kristo ndani yao, hapo tunakuwa na nafuu, tunasema kazi itakuwa nyepesi, kuna namna tutafikia ulimwengu kwa wepesi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Sema tena amina kwa jina la Yesu hai. Si wengi wanaua vipawa, wanakusingizia, anaanza kuwapaka vibaya, kuwasema vibaya vijana wanaochipua, wanaoinuka, wamama, anaanza kuwasingizia, anaanza kuwasema vibaya, eti kanisa wasiaminiwe. Na unajua kijana fulani usimamini yuko hivi na hivi, unajua maneno mengi, lengo asije akachukua nafasi yake. Wewe kama hujiamini, hujiamini. Hebu waza Daudi na Sauli. Pamoja na Daudi kumsema vibaya, nani Sauli kumsema vibaya Daudi kwa namna yote, lakini sikiliza, neema ya Mungu iliyokuwa juu ya Daudi baada ya Sauli kupoteza ile neema, isingeondolewa kwa maneno, kwa vita, kwa namna yoyote ile. Ilikuwa ni wakati wa Daudi kwa kuwa huyu akusimamia shauri lake vizuri. Na mimi hapa ikitokea nikakengeuka, hata ningetumia maneno elfu nikachafua watumishi wa Mungu, watainuliwa tu na Mungu atawatumia. Na mimi nakataa kwa jina la Yesu, na muomba Mungu aliye hai anipe kunyenyekea, anionye apendavyo, anikaripia kwa lugha yoyote, hata kwa mtoto mdogo. Ninajua nitapewa uwezo wa kuelewa kwamba hapa ni Mungu ananionya, ili niendelee kunyenyekea nikamwone Mungu aliye hai. Paulo anasema ninapiga mbio isije ikawa ni nawahubiria wengine waokoke, halafu mimi nikawa kukataliwa. Na mimi naomba neema ya Kristo inayookoa wengine ikaokoe na mimi.